Mpenzi wangu, nashukuru sana kwa huduma yako.
Be.
Isingelikuwa wewe ni mwanafunzi, ungekuwa mamtu ndani. Leo ndo nimeonja utamu wa tunda lako. Sijui na wewe leo umejisikiaje?
Nimeenjoy sana mpenzi wangu. Da, sijawahi kuambiwa maneno matamu kama hayo. Yaani nimefarijika sana siku ya leo. Nakupenda sana mpenzi wangu.
Kweli unanipenda sana?
Yaani ndiyo, yani nimekukabidhi maisha yangu. Wewe ndo dereva wa moyo wangu, mi gari lako, niendeshe utakavyo. Yaani nipo tayari kwa lolote baby. Nakupenda sana.
Sawa, kama unanipenda mtukane baba yako.
Bye bye.
Babe, alafu usisahau kuniletea zawadi mwenzako.
Ah, ile zawadi yako.
Ndiyo, si unajua tena.
Yaani wewe sio bibi wangu. Mimi nafikiria ile zawadi yako. Sawa.
Ndio maana nakupendaga.
Mhm.
Alafu mume. Subiri kwanza, mpaka nataka nisahau majukumu yangu jamani.
Ndio maana mke wangu nakupenda sana. Yaani najivunia kuwa na wewe.
Yaani shoga yangu VPN. Mimi sielewi. Yaani VPN, kuna kitu nataka nikwambie. Yaani VPN, ile jana ile nilikuwa na Mboneke, ila cha kushangaza najikuta kwenye msitu mkubwa, wakati nilikuwa na Mboneke tunafanya starehe zetu za mapenzi.
Nailati, nisikilize. Wewe ni mwanamke mzuri wa sasa na wa baadaye. Kumbuka, baadaye utakuja kukumbuka rangi nyeusi kubadili kuwa nyeupe, lakini haitawezekana. Wewe ni mwanamke mzuri wa sasa na hata baadaye.
Yaani sitokuacha. Wewe ni malkia wa moyo wangu. Nakupenda sana.
Nashukuru mume wangu. Mwenyewe pia nakupenda, lakini pia nakwambia hivi, mimi siwezi kukusaliti, nakupenda sana.
Kweli?
Hapo ni uniamini?
Nakuamini sana mpenzi wangu.
Wewe subiri uone leo utakaporudi nitakavyokufanyia.
Mm. Alafu wewe. Haya, ngoja niwahi kazini bwana.
Nakupenda mume wangu.
Nakupenda pia baby.
Bye.
Haya.
Kazi njema.
Sawa, nikumbushe zawadi yako. Nikumbushe baby. Nitumie na message basi.
So sweet babe. I love you.
I love you too.
Mwah.
Mwah.
Upate kujua kwamba elimu ni ufunguo wa maisha na ufunguo wa maisha unao wewe.
VPN mama ushauri, nimeshasikiliza ushauri wako. Asante.
Brother Kishobo,
Niambie mdogo wangu James.
dunia imebadilika sana brother. Imebadilika sana. Sio binadamu tu, hadi wanyama wamebadilika. Na vijana wengi saa hizi tunapenda sana kufuata dunia. Tunapenda sana kwenda na mambo ya kisasa. Lakini kwangu ni tofauti brother.
Sawa mdogo James, unasema kwamba dunia imebadilika pamoja na watu wake, lakini wewe haupo. Sasa sijajua wewe unaishi katika dunia gani?
Sawa, nipo katika dunia hii, lakini nataka nijitoe katika mambo ya anasa na mambo ya kishenzi ya vijana wengi wanayofanya. Kuna mwanamke nimempata. Anaishi hapo mtaa wa pili brother.
Okay, unasema kwamba umepata mwanamke unataka kumuoa, si ndio hivyo?
Ndio brother.
Ila mdogo wangu nakuonea huruma sana kwa maisha ya sasa. Mapenzi bila pesa sio mapenzi, na wanawake wengi wanahitaji pesa. Je, huyu mwanamke ulimpata utaweza kumudu kweli?
Pesa si kitu brother. Kwa hali yangu hii najua nitaenda naye sambamba na tutafika katika malengo brother.
Sawa mdogo wangu, ila sijajua plani yako, unafikiria nini katika akili yako, na nahitaji nijue huyu mwanamke.
Vipi sama mtu, mbona unaniacha kama hivyo?
She, mambo.
Poa.
Ni nani ambao ulimpata?
Mwanamke nishasema anaishi hapo mtaa wa pili, nadhani unamfahamu. Anaitwa Esther. Na kama unavyojua brother ndo kila kitu kwa hapa mjini. Huyu ndio unayenisupport na kila shida nayokutana nayo nakimbilia kwako. Wazazi wangu hapo hapo wanaelewa. Wewe ndio brother wangu, wewe ndio mtu wa karibu yangu. Kwa nimekuja brother, twende pale tukajitambulishe. Hivyo tu brother. Ndio plani niliyokuwa nayo kichwani kwangu.
Sawa mdogo wangu, nimekuelewa na kuahidi nitakusapoti. Kuwa na amani mdogo wangu, yule mwanamke utampata. Sawa?
Sawa brother, nakutegemea.
Poa poa mdogo wangu.
Hamna shida.
Napenda uwe na amani bwana.
Fresh bwana.
Poa, baadaye. Poa, vipi Dula? Mbona unamshangaa sana semeji yako? Vipi, unamtaka nini?
Hapana, sio kama nilikuwa namtamani, ila nimesikitishwa na uamuzi ambao alichagulia yeye pamoja na wewe rafiki yangu Mboneke. Ina maana umejikatia kabisa tamaa ya maisha na umeamua kukaa kwenye mstari huu. Mbona mimi nilikuwa nakutegemea sana shuleni, alafu na walimu pia wanakutegemea kwa marafiki zako. Ndio nini Kimboneke? Umepatwa na nini?
Wewe Duli, sikia. Yaani unavyotoka huko huu kuja hapa kwangu mimi, umeona hapa? Mambo ya shuleni yaache shuleni. Yaani ukijiona tu unakuja hapa kwangu mimi, ukijiona tu unataka kuanzisha mada ya mambo ya shuleni, mambo ya shuleni yaachie kule, sio kuyaleta hapa kwangu mimi, sawa?
Lakini mimi nikupa na ushauri kama rafiki yangu. Na alafu tambua yule mwanafunzi.
Poa, ndio nimeshakuelekeza hivi.
Sawa.
Fanya basi tuingie ndani tukatoe kitu.
Baridi mwana.
Shoga yangu, huyo Benada sijui ndoa imemshinda.
We, usiniambie.
Yaani nakwambia kila siku kiguna njia nyumbani hapa. Wewe umuone?
Mimi kila nikaka nikuulize shoga yangu, Benada vipi? Sijaelewa. Nikajua mwenzangu, kumbe mwenzangu unajua singeniambia siku zote, kila siku namkuta yuko hapa nyumbani kwako. Nikajua basi.
Shoga kimenuka. Kaachwa.
We. Kaachwa?
Kaachwa ndio. Hivi una habari? Upo dunia ngapi shoga yangu?
Binti atakuwa na shida, sio
Yaani nakwambia papatu papatu kesi ya kunguru, binti ule nyumbani, tutakuwa wote tu hapa.
Kwa hiyo hujamshauri chochote au hajakwambia kuhusu kuachana na huyo mpenzi wake?
Labda akija hapa ndo tumuulize, mimi hata sielewi lolote.
Namtamani kama nimuone vile. Maana binti alikuwa anajishaua, alikuwa analinga ile mbaya. Kutukuta sisi kama minunga embe ya mitaani.
Nakwambia kuolewa kaolewa yeye, ninavyokuambia binti yule mashauzi kibao afu hamna lolote. Hivi kukaa na ndoa mchezo eh? Yaani nataka moyo na ujasiri binti. Hey. Ndoa zimeingiliwa na ndoa zinawashinda watu mjini hapa. Hey.
Ndio mpenzi.
Mboneke mpenzi wangu.
Niambie mpenzi.
Natamani tupate sehemu tuweze kukaa na kuongea, maana na wasiwasi na wewe.
Naileti mpenzi wangu. Ina maana una wasiwasi na mimi?
Hey!
Vipi Lina? Mbona sikuelewi?
Sisi utuelewe wewe, sisi hatukuelewi.
Ndoa zimeingiliwa na ndoa zinawashinda watu mjini hapa. Hey, shoga yangu, pambana na kutaka ndoa. Ndoa si kirahisi shoga yangu. Bena, vipi mwenzetu? Au mume hana maajabu? Tuambie. Hatukuelewi. Hey. Huku. Oh, unaona la wenzetu tunavyokula matembele kila siku. Kwa kuwa si hatuna damu. Ndio hivyo shoga yangu, tunapambana na maisha yetu. Wewe umeng'ang'ania ndoa, mwenzetu ndoa, ndoa, naolewa, naolewa. Pambana mama. Ndoa ngumu. Wewe unamuelewa?
Toka afike analia tu.
Kafiwa. Ya leo afadhali ya jana. Toa. Toa hiyo. Binti, naomba kapike.
Tuletembea lilokosa futa. Mimi naenda zangu.
Maana ile juzi nilikuwa na wewe nyumbani kwenu. Mara ghafla najikuta msituni. Kule msituni alinipeleka nani?
Vipi Diki, ombi langu? Diki, nakupenda. Kwa nini hutaki kusikiliza maombi yangu kila siku nakuelekeza? Kwa nini hutaki kunielewa ninavyokuelekeza? Nielewe, nakupenda Diki. Nakupenda mpenzi. Diki, nakupenda. Naomba jibu lako basi.
Zena, unajua wewe mwanamke mzuri sana. Hakuna mwanaume akukuta asiyokupenda. Mwanaume yoyote zima akupende. Wewe ni mzuri sana. Ila jua, tambua, mimi na mke nyumbani. Na siwezi kumsaliti. Na sijafikiria kumsaliti. Najua kama una shida,